Na mtazamaji, katika suala hili la Sabasaba ni kwamba kundi moja la akina mama waliojikusanya kutaka haki ya wanao waathiriwa wa maandamano yaliyopita wamesalia na machungu pasi na majibu baada ya kikao hicho kutatizwa na wahuni waliokuwa wamejihami. Akina mama hao waliodhamiria kutoa taarifa kabla ya maandamano ya maadhimisho ya Sabasaba hapo kesho walilazimika kukimbilia usalama wao pasi na kupata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari. Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini imekashifu vikali tukio hilo ikilitaja kuwa vitisho vinavyoinua ama vinavyonuia kunyamazisha sauti kinzani. Kwa haijabainika nani amefadhili wahuni hao, japo kina mama hao wameandikisha taarifa kwa polisi.
Okay.
I'm a Kenyan, I'm a mother, and for that reason, I was there at KHRC. I listened to the call to have all mothers come to KHRC to defend our children, to say that it is unacceptable that the government kill our children in the streets, that the police obey those orders because some of them are our children, some of them are the fathers of those children, the brothers, the family of those children. It is unacceptable to see blood being spilled every day of our children when they are fighting.
Sisi kama wamama leo hii tulikuwa tumekongamana pale Kenya Human Rights Commission ndani, hata sio nje. It's a private property ambayo inafaa kuwa inalindwa na sheria zetu, ili tuweze kuomboleza na kuombea hii nchi na kuombea watoto wetu ambao wamekuwa targeted na hii serikali potovu ya Ruto.
Every generation has a mission to achieve or betray. It is our time now. And because our young people are being used against us, we shall organize ourselves as young people. We shall march to the street tomorrow because we have nothing to lose but our fear to fight for our country. Viva comrades, viva.
Viva. Spirit ya Sabasaba iko na itaendelea, na kesho maandamano ni lazima itakuwa.